Kwa kusudi hii vita iishe. Tuko tayari? Tuko tayari. Felix Tshisekedi viva! Viva!
Mtazamaji, karibu tena na amjambo mahali popote ambapo mlipo. Kwa siku ya leo tumeamua kutembelea maeneo ya Biriba ili kuja kuangalia watoto wetu wa kizalendo ambao wako huku wanazidi kupambana au kwenye front ya vita. Na kama mnavyoona nyuma yetu tuko nao wazalendo, tulikuja kuwaletea nguvu ili kuzidi kuwahimiza. Tumewaletea unga ili kuweza kuwapa nguvu zaidi na zaidi. Na kama mnavyoona tumekutana na wanajeshi wake General Meshake, ndio tuko nao hapa saizi. Kwa hiyo karibu kuungana nasi ili uweze kujua mengi zaidi. Asanteni.
Viva! RDC viva! Viva! Fatshi Béton viva! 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 Asante sana. Nimekuja hapa siku ya leo kama vile kiongozi coordonnateur wa MRPDP na kwa jumla coordonnateur makamu wa unité spéciale ya force yenye iko hapa juu ya maoperation. Nimetaka kwanza kuwaletea ujumbe mkubwa sana kutoka Kinshasa. Kinshasa ninawajulisha kama Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, rais wetu, iko anafanya kazi kidiplomasia, iko anafanya kazi kidiplomasia na iko inazala matunda. Muko mnaona nyie wenyewe kuma réseaux sociaux kama wale wajagiri wa M23 na wa financiere wao wako wanapata masanction ku niveau international na ku niveau national, sawa ngisi munajua. Cependant, ninaleta encouragement kwa wazalendo, wazalendo wote pamoja na FARDC, unité spéciale ya Wahibu, musimame imara, musifate ma message za ennemi za kutudiviser, ma message zile za kutaka kucréer confusion katikati yetu. Hatuna nchi ingine isipokuwa hii nchi yetu ya Kongo. Kama maandiko matakatifu inasema aseme kuna mji unaotiririka maziwa na asali, yenye natiririka maziwa na asali kwa ajili ya Wakongomani ni Kongo. Haiko vile? Ndio. Kongo yetu iko na maziwa na asali, na ile maziwa na asali iko inatumenacer na kucorrompre morale ya wafaible congolais, bale benye tunaita ba supplétifs yabo ba M23 benye banajidéguiser inataka kuvamia utajiri wetu, kuvamia udongo wetu. Lakini Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo na sie benye tuko kama vile wazalendo tumejitolea conformément na article 63 et 64 ya constitution ya republique yetu kusudi tukatale mauaji, tukatale uvamizi. Nimefata sana mu maréseaux sociaux namna gani uzalendo watu wanaonesha njala iko, ça fait un moment Kinshasa hairéagir, haiko vile? Ndio. Chef de l'État Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ametoa amri ya kusema wazalendo chaque fin du mois wapate ration. Miezi zenye zilipitaka tulikuwa napata $100,000 na inatusaidia kwa chakula, haiko hivyo? Ndio. Lakini kwa leo tunaweza kuhesabia zaidi ya miezi 5 sasa, depuis janvier hakuna chakula. Na kama mimi nimefika hapa ni msindikizi wa uzalendo ambaye nimejikuta kama sibili ya bunga na kufron hakuna saki hata moya. Ndio maana nimekuya hapa, nimeleta bunga ambayo inaweza kufanya siku mbili tatu turespire.
Nimekuya njia nzima niko nafanya maskale, tumeacha bunga ya kuenda kuma ligne de front zingine au plateau et autre, na huku nyuma yetu na hapa kwetu Biriba tumeleta hako hizi masaki makumi na hatujue, tumeleta mboga kidogo iko mwa ile mabumba yetu pale, ni alama ya umoja na ni kuwe kama vile mtetezi wa wazalendo wote, niite kila ake iko na uwezo ya saki moya saki mbili. Uzalendo sio seulement kushika silaha. Please una soutenir wenye biko ku front, please unakuwa mzalendo. Haiko vile? Ndio. Mimi naita ba notable yote ya Est ya Sud Kivu en particulier, benye bako Kinshasa, baangalie mfano kama hii notabilité iko kabambi, basoutenir wazalendo, basoutenir Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Banasema mkono moja haivunjake chawa. Wakuleta kidogo kama hii, kesho inakuliwa siku mbili, wa siku ya tatu naye analeta. Ba notable yetu, ba autorité wenye balitoka hapa ku Sud Kivu, bakumbuke kama wazalendo brete, c'est parce que kuko bazalendo benye banasimama. Nimekutana hapa kuko madifficulté ya mingi, sio seulement ya bunga tu. Naona mtu iko na silaha na mapapa mumikono na havale viato, mwingine naona hakuna mabashe na mvula iko inanyesha mingi. Madawa osi wenye bako na possibilité, nafanya appel kabisa kuwa notable wa autorité, mukumbuke kama wazalendo hapa bako wanalala mubaridi, mamustike na bakula, malaria inakuya. Kumbe tuangalie namna gani nchi yetu, kwa sababu Kifaransa inasema la patrie ne pardonnera jamais la trahison. Bale wenye bako banatrahir nchi bajue kama hii budongo ya mababu haitawasamehe hata siku moja. Effort ambao tuko tunaleta hii ushujaa ya uzalendo, Mungu ataingia ndani na tutashinda hii vita. Haiko vile? Ndio. Basi kwa kifupi, nimekutana hapa admin log wa unité spéciale, nataka kumkabidhi hapa njiani kule G4 ya bunga ya kuenda kumao plateau, na hii yenye mimi naleta hapa na hizi mboga kidogo. Banasema mkifaransa kama mwanamke wa kiana na panaka vyenye iko navyo, na mie uwezo wangu mu mapledoirie zote zenye naweza kuwa na mimi naita tena benye bako mbali Bulaya, bakongomani ba diaspora, mukumbuke wazalendo. Cependant nasema bwana admin log, unaweza kuchukua hii nangula pale. Unaweza kuchukua hii iko symbole. Merci beaucoup. Pamoja na mbegeti moja ya mboga pale. Asante sana. Mungu awabariki, awatunze na sie mukuwe na matumaini kama tuko nyuma yenyu. Musifate madivision za murezo sosio. Hii chakula yenye inakuya hapa haiko ya unité spéciale, haiko ya Ibu, haiko ya FARDC, haiko kulinye de front. Mukuwe na umoja kidogo, ikipatikana muchangie. Hibu asilale njala na mulipiga, FARDC asilale njala na mulipiga. Basi naweza kuwa na marefu ya kusema, lakini nakata kwa ufupi nikiwakumbusha kama tangu nchi ya Kongo ikuwe Kongo hatuyakuwaka na rais mwenye anajisimama haiko sawa vile Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, haiko vile? Ndio. Mimi sijue kama tunaweza kumsoutenir kwa kusudi hii vita iishe. Tuko tayari? Tuko tayari. Felix Tshisekedi viva! Viva! Fatshi Béton viva! Viva! Fatshi Béton viva! Viva, viva, viva! Asante sana.
Mstari wa mbele wa mapambano, kwa sababu nikiangalia pale juu naona kambi za maadui, nikiangalia mbele kwenye ligne ya route nationale pia naona barrière ya M23, c'est-à-dire je suis effectivement à la première ligne de la défense de la patrie. Nimekuja hapa ni kuleta kwanza hongera kwa wazalendo ambao wamejitolea, kisha hongera kuwaambia kama wasife moyo, nchi inawakujua na inawakumbuka, ingawa malenteur kidogo kidogo juu ya ravitaillement ya machakula. Nimesikia malalamiko mingi ma réseaux sociaux, adui iko nataka kuleta division entre nous. Nimekuja kuambia kama umoja ni nguvu, bila umoja hatuwezi kushinda vita. Kumbe basi céder ku manipulation ya ennemi, basi céder kwa ile matrouble ya ma réseaux sociaux, lakini bajue kama kusoutenir ma institution njo lengo kubwa ya uzalendo, na nimewaomba wapokee chakula hii ambayo nimeleta hapa kwa moyo mkunjufu wa upendo, na mwingine akuye nyuma yangu juu hii chakula haiwezi kukuliwa hapa avec hii multitude militaire yenyewe iko hapa, iko nguvu baikule juma mzima. Basi bengine bakumbuke, na pia zaidi nakumbuka, naomba gouvernement national, gouvernement provincial kujua kama iko parmi ma obligation zabo kulea majeshi ambao wako kwenye shamba la vita.